Na mtazamaji, naye Rais William Ruto wakati huo amekuwa akitoa ahadi mpya za miradi ya maendeleo katika ziara zake za hivi majuzi.
Na ahadi hizo zikionekana kama mbinu ya Rais William Ruto ya kutoa matumaini kwa Wakenya baada ya taifa kukumbwa na misururu ya maandamano.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Tangu taifa lianze kupumua hewa ya nafuu baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z, Rais William Ruto amerejelea na ahadi kochokocho. Alipotua kaunti ya Mombasa Alhamisi jioni, Rais Ruto akihutubia halaiki ya watu katika mzunguko wa Changamwe, aliahidi shilingi milioni 800 papo hapo.
Niliahidi wavuvi hapa ya kwamba nitarudi, na kesho nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa pwani.
Na Ijumaa, Rais aliendeleza ziara yake katika kaunti za Kilifi na Mombasa ambapo alitoa ahadi zaidi.
Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya.
Ahadi za rais hazikukomea Mombasa na Kilifi, kwani ziliendelea kupiga mbizi katika kaunti ya Kwale alipozuru Lungalunga, Matuga na Msambweni.
Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kulete pamba kutoka nchi nyingine ama tukuze hapa nyumbani? Si hata nyinyi mnataka pesa mfukoni jameni? Si tuwapatie mbegu muzalishe pamba badala ya kuagiza, si tutafute pamba ya hapa nyumbani? Ndio sababu hiyo mimi ninajenga jinari kama hizi 6 Kenya katika sehemu mbalimbali.
Alhamisi alipozuru kaunti ya Tharaka Nithi, Rais Ruto alitoa ahadi zake kwa wenyeji wa Maara na Chuka Igambang'ombe.
Tharaka Nithi County tuko na projects 5 ya mambo ya maji, na nimekuja kuanzisha awamu ya kwanza milioni 180 kule mahali, kule Tharaka Nithi chini, tuhakikishe kwamba maji inapatikana Chuka Igambang'ombe, maji inapatikana Chogoria, maji inapatikana Kathwana, maji inapatikana Marimanti, kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba dunia yenu inasonga mbele.
Wiki iliyopita alipokuwa katika kaunti ya Nakuru, alitoa ahadi kuwa kazi mtaani itarejea, huu ukiwa mradi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao aliupinga vikali wakati wa kampeni. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.